Wanamichezo wengi pamoja na wanahabari wamejitokeza sana kwenye kuwania ujumbe wa halmashauri kuu NEC. Safari hii wanamichezo, wewe Hassan Bumbuli, Haji Manara, Shaffih Dauda, wanahabari pia kina Haris Kapiga na wengineo wengi mmejitokeza. Kuna tobo mmeliona kwenye siasa kwamba ni fursa ambayo pia mnaweza mkaitumia kuonesha vipaji vyenu vya uongozi?
Sidhani, mimi sijaona kama kuna tobo. Mimi nafahamu kwamba by nature hicho kipaji cha uongozi nimekuwa nacho, nimekuwa kiongozi huko, na uzuri ni kwamba nimekulia ndani ya misingi ya Chama cha Mapinduzi. Nazifuata zile ahadi, zilikuwa ahadi 10 za mwana tano na sasa ni ahadi za mwana CCM. Kwa hiyo nimekuwa katika misingi hiyo ya ndani ya chama. Siwezi kuwasemea wengine, lakini ambition yangu mimi ilikuwa ni kuingia ndani ya chama mwaka 2020. Yaani 2020 marafiki zangu wote walikuwa wanajua kwamba nilikuwa nasema mwaka 2020 ndio mwaka ambao nataka kuingia rasmi kwenye masuala ya siasa kwenye chama changu cha Mapinduzi, ili niweze kufanya mambo mengi, kwa sababu huku kwingine nishafanya maisha, nishakuwa mwandishi wa habari, nishakuwa hivi, lakini sasa nataka kuingia kwenye chama walau nikachangie kile ambacho naona ni kipaji changu ndani ya chama, lakini pia kwenye jamii ambayo nitakayoihudumia, aidha kwenye eneo nitakalo kuwepo kwenye tawi au kwenye kata au kwenye jimbo au kwenye wilaya, eneo lolote lile ambalo nitakuwepo, maana yake nikachangia maendeleo ndani ya chama. Kwa hiyo hii ndo mimi ilikuwa motive nani yangu, kwa sababu ni muda mrefu nimekuwa ndani ya chama, ingawa sikuwa nimetoa hayo makucha. Kwa wengine sijui, siwezi kuwasemea, lakini hii inaonyesha kwamba kujitokeza kwa waandishi, wasanii, inaonyesha kwamba hizi kada, chama hiki kina watu wa kada mbalimbali, isipokuwa kuna nyakati watu tuliona kwamba sisi waandishi wa habari hatupaswi kuwa wanasiasa. Umeelewa? Yaani tunapaswa kuandika siasa, hatupaswi kuwa wanasiasa. Wasanii waliona kwamba wanapaswa kuwa wasanii kuburudisha kwenye mikutano ya siasa na mambo mengine, hawapaswi kushiriki siasa. Lakini kwa sasa hivi naona uelewa mkubwa zaidi umekuja kwamba naweza kuendelea kuwa mwandishi wa habari kwenye chombo hicho hicho cha Wasafi, lakini pia naendeleza kuendelea kuwa mwanasiasa ndani ya Chama cha Mapinduzi, nikafanya shughuli zangu za kichama bila kuathiri taaluma yangu.